Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Lakini zaidi nimshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini. Kama alivyosema mwenzangu, nilikuwa wilaya ya Chemba, lakini ameniamini na kunikabidhi halmashauri ya wilaya ya Chamwino kwa maana ya kuwa mtendaji mkuu katika halmashauri. Nashukuru sana. Zaidi niwashukuru ninyi wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipatia mimi na familia yangu toka tumefika Chamwino siku ya kwanza kuripoti, lakini pia kwenye siku ya leo ya makabidhiano nawashukuru sana. Mimi kama Mashimba ningependa ndugu zangu, watumishi wenzangu, mtambue nimekuja Chamwino kufanya kazi. Pigeni makofi jamani. Nimekuja Chamwino kufanya nini? Kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti na watumishi, Masasi ameongea mambo mengi na kimsingi mengine yalikuwa yananigusa, nilikuwa natamani kulia. Sitapenda mimi siku tena ninaondoka ninaanza kunung'unika kama kuna vitu vilikuwa havijaenda nini, havijaenda sawa. Naombeni sana sana sana. Nimekuja Chamwino kufanya kazi na sikuja Chamwino kwa migogoro yoyote na viongozi wangu na watumishi. Mimi ni mzito sana kuingia kwenye mgogoro, lakini ukinipeleka pale tunaenda. Ndugu zangu, kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na katibu kiongozi, wakati anamwapisha katibu mkuu kiongozi Ikulu, alisema Mheshimiwa Rais, lakini hata katibu mkuu alisema changamoto kubwa kwenye utendaji wa serikali zetu, na hiyo ina trickle down mpaka kwenye halmashauri zetu mpaka vijijini, tatizo kubwa ni coordination. Simlisikia Mheshimiwa Rais alisisitiza sana, lakini pia na katibu mkuu alisisitiza sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba na mimi nichukue maelekezo ya viongozi wale wakuu, niwaombe sana sisi kama halmashauri na taasisi zote na viongozi wote, kwa maana ofisi za viongozi wote, tuimarishe na tuone namna gani tunaweza tuka coordinate vizuri. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ninawaombeni tujenge mahusiano mazuri na taasisi na viongozi wetu na wote katika idara zetu. Tukishajenga mahusiano kwa maana ya ushirikiano, ndio timu yake aliyosema makamu mwenyekiti hapa, tukiiweka vizuri pale tunapunguza almost hata 40% ya matatizo yanayotuzunguka. Sitegemei idara ya fedha isiwe na ufahamu kuhusu miradi inayoendelea na umuhimu wake katika kuchochea miradi iende vipi. Sitegemei maendeleo ya jamii asielewe jamii inaendelea vipi kule, kwa hususan miradi, huduma za jamii. Unaona utofauti wangu jamani? Mimi kidogo niko focused hivi. Nahitaji sana Kila idara ihusiane na idara nyingine. Mtu wa kilimo ajiulize upande wake wa kilimo anachangia mapato kiasi gani? Mtu wa mifugo vivyo hivyo. Je, mtu wa IT ulimpongeza, na mimi nikupongeze bana, kupokea pongezi mbele ya mkurugenzi mpya sio jambo dogo pia. Kwa hiyo ndugu yangu, ninataka uone idara yako ya IT inatusaidiaje kucoordinate idara zingine zote, inaweza ikachochea mapato kwa namna gani kama idara. Na hii natoa mfano, lakini idara zote lazima ziparticipate kwenye mapato, lakini pia kwenye development. Tuko pamoja ndugu zangu? Kama mmemsikia Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu ameeleza bayana kabisa, kaweka wazi kwamba anataka yeye TAMISEMI yake iwe ya kuhudumia nani? Wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti analifahamu hilo. Sasa na sisi tunayemsaidia huku chini ni lazima tuwe tuna mtazamo huu kwamba miradi gani inakwenda. Je, tunasaidiaje yaliyohusika na hususan kwenye mambo ya 10% na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninataka kuona halmashauri ya wilaya ya Chamwino kazi zake ziko well coordinated, zinatoa matokeo yaliyo nini chanya. Sawa ndugu zangu, huku tukitambua nililolisema mwanzo, migogoro na majungu wapi? Kando. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine sasa ambalo ninapenda nizungumze na watumishi wenzangu hawa ni heshima kwa viongozi. Heshima kwa viongozi. Heshima kwa viongozi wa kitaifa, wa kiwizara, lakini hata sisi tulioko hapa Chamwino. Umeongea hapa, lakini labda nitaliongea kidogo tena mbele pale. Kuna, unajua na mimi nimetoka kwenye halmashauri na nazijua saizi halmashauri. Utamkuta mtumishi anajaribu kuona kwamba mimi na huyu mwenyekiti tunatofautiana. Kwanza ni rafiki yangu, ambaye atakuja kuambia siku nyingine. Rafiki yangu kabla hata sijaja hapa Chamwino. Na wiki mbili kabla sijapata uteuzi wa kuja hapa, tulikuwa naye sehemu. Akaniambia njoo bwana mkurugenzi, twende tukale nyama hapa. Nikununulie nyama kabla hujaja kuwa mkurugenzi Chamwino. Nakushukuru sana kwa kuniombea mema. Alisema hivyo mwenyekiti 2 weeks before, na ikaja ikatokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko karibu. Sasa sipendi, na nikisema mimi naongeaga kidogo kwa upole huwa ninamaanisha, sipendi mtumishi yoyote anigombanishe na mtu yeyote. Yaani wewe badala ya kufanya kazi uhangaike unigombanishe na mheshimiwa mwenyekiti au na makamu, wacha tugombane wenyewe, yatakuwa yetu. Lakini wewe ukiwa hii ni sitapenda. Ama wapo wengine wanafikiaga hatua wanaweza kugombanisha hata na mheshimiwa DC. Anajua wenyewe nyinyi kuna mechanism ziko kule ndikotoka kule, nitaongea kule nikienda na mimi kukabidhi. Yaani unakuta mtumishi baada ya kufanya kazi, mimi tunataka tufanye shughuli fulani ili tumpe taarifa nzuri na mheshimiwa DC aone mambo yanakwenda na wilaya yake iwe comfortable. Yeye anahangaika kutugombanisha. Wapo. Au unasema uongo jamani? Wapo watumishi wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu, kama hiyo tabia ipo hapa tuache. Sipo tayari kugombana na viongozi wangu wa aina yoyote kwa sababu ya mtumishi ambaye mimi ninamuongoza. Kwa hiyo ninaomba hili nalo pia tulizingatie sana. Swala lingine kwa haraka haraka ni swala ambalo Mheshimiwa Mkurugenzi amelieleza, lakini na mimi nimeligusia kidogo. Kuna halmashauri vitu vikubwa kwa focus ya sasa ni mambo makubwa mawili. La kwanza ni mapato. Kama nilivyotangulia kusema, kila idara ione namna gani inachangia kwenye swala la mapato. Lakini kuhusu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitalicoordinate vizuri tu. Nafikiri Kama nitapata ushirikiano vizuri kama alivyoniombea ndugu yangu Masasi hapa, watu wa Wizara ya Fedha, Mipango, Maendeleo ya Jamii, ile kamati ya mapato ile, tutakaa tutaona ni namna gani bora tufanye ili halmashauri yetu, kwa sababu najua ni changamoto mapato, tuende vizuri zaidi. Lakini swala lingine ni swala la miradi ya maendeleo. Makamu mwenyekiti amelieleza vizuri. Value for nini? For money. Tutapata fedha kutoka serikali kuu, lakini pia tutakuwa tunatumia fedha zetu za mapato ya ndani ile 40%.
Tulipeleka mahususi ambayo
Ni lazima miradi yetu mainjinia, mkuu wa idara ya engineering yuko una watumishi wangapi?
ile ambayo tulipeleka 80.
Wanne.
Na ile ya juzi ambayo tulipeleka 40 40 ya bwana na mchana
Uko vizuri ndugu yangu, hongera sana. Kaa tu. Chemba tulikuwa hawa tena sio mainjinia, tulikuwa na QS na technician huyu, lakini kazi tuliyofanya for me it was wonderful, wonderful kabisa.
baada ya kikao.
Kwa hiyo mjipange kwenye miradi. Haya mambo ambayo sio mazuri, mimi sio muumini wake. Mambo ya rushwa rushwa mimi simo. Naomba niwasihi kabisa hapa. Kwa hiyo mambo ya rushwa, matumizi mabaya, watu wa manunuzi, mkuu wa manunuzi kama huko kwenye manunuzi kule. Sasa kama utataka tugombane mapema, mimi sawa tu kama nilivyosema mwanzo. Lakini napenda kwenye swala la miradi ya maendeleo, wacha nisemwe kwa uongo. Sio, tunaelewana? Nisemwe kwa uongo. Uzuri wa serikali yetu iko vizuri sana. Itakuja, itakagua, itaona, itafanya nini, watakuja watakama up na ukweli wa jambo lenyewe, lakini isiwe kweli. Ikiwa kweli, basi nafikiri hizi kwenye miradi, manunuzi, user departments zile na watu wa fedha na mainjinia, nitaomba kidogo kama mlikuwa sijui mimi nimepita hadi jeshini. Nimepita hilo mlifahamu. Kwa hiyo kuna kipindi huwa niko kikazi, kuna kipindi kidogo nina relax, najuaga the way I manage things. Sawa eh? Kwa hiyo niwaombe hizo, na ni kwenye miradi I'll be very serious. Nasema hivi ndugu zangu, kwenye swala la mapato na miradi, kwa sababu kubwa moja tu, na nafikiri na ninyi mnaifahamu. Sisi tumepewa dhamana ya kutenda utumishi wetu wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti na hii madiwani nitaomba pia ujaribu kutoa elimu au kama wanaelewa ni vizuri. Tumepewa fursa ya kuhudumu utumishi wa umma wilaya ambayo ndiyo Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo, pigeni makofi jamani. Lakini tofauti na hapo ndio makao makuu ya nchi. Sasa mimi sitapenda nina mkuu sijui wa idara ya maendeleo ya jamii anafanya kazi kwa mazoea tu, kwa laissez-faire tu, ukimuuliza eti yeye ni bibi wa Mashimba, hata kama ni bibi yangu, no. Sijui unanielewa? No. Hiyo inairudia, no. Nielewe toka mapema kabisa, siko tayari kuharibu reputation ya hapa. Hapa ni mahali maalum sana. Ninapenda ndugu zangu, kwa pamoja, kwa furaha, kwa ushirikiano, tuijenge Ikulu ambayo itaonyesha future Tanzania. Piga makofi jamani. Nataka future Tanzania kwa uongozi wangu hapa, nikiwepo miaka miwili, mitatu, minne, mitano, ionekane nini Chamwino. Na nafikiri watu wa TARURA na RUWASA kama nao ningependa labda wangekuwepo, lakini tutashirikiana nao kwenye vikao. Tushirikiane wote. Ukiwa mradi wa maji, basi uwe mradi wa maji mzuri, hauna mambo mengi, ili tuonyeshe dhamira ya eneo ambalo tunafanya nini, tunahudumu, si ndio ndugu zangu? Niliona niliseme matumizi mabaya ya fedha za serikali, rushwa, hapana.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.